Siasa za Kenya sasa huenda zikabadilika kabisa na kuchukua mkondo tofauti kutokana na uamuzi wa Jaji Mkuu David Maraga wa kumshauri Rais Uhuru Kenyatta kuvunja bunge. Katika barua aliyomwandikia rais, Maraga anasema kuwa bunge limekiuka sheria ya kuhakikisha idadi ya wabunge wa kiume na wa kike inatimia thuluthi moja na thuluthi mbili kwa jinsia yoyote. Katika sehemu ya 261 ya katiba, kipengee cha 7, katiba inanakili kuwa ikiwa bunge litashindwa kutunga sheria kwa mujibu wa agizo chini ya kifungu cha 6b, jaji mkuu atamshauri rais kuvunja bunge na rais atavunja bunge. Katika kipengee cha 8, katiba inasema kuwa ikiwa bunge limevunjwa chini ya kifungu cha 7, bunge jipya litatunga sheria inayohitajika katika vipindi vilivyoainishwa katika jedwali la 5 kuanzia na tarehe ya kuanza kwa kipindi cha bunge jipya.
I actually support the dissolution of parliament. Fortunately, at least the Senate, we've achieved the two-thirds gender, but it's not achieved yet in the National Assembly, but I actually support the dissolution of parliament.
My advice to the CJ should have been, this constitution is progressive. You remember it's 10 years in place. And therefore, it would have been more better to give room for parliament for progressive achievement. Even if you look at Rwanda, where they have achieved a third gender rule, you should appreciate that they are now at 50%. You should appreciate that we should allow progressive gender. But if wakitaka kufutilia bunge mbali ni sawa.
Kwa upande wake, spika wa bunge Justin Muturi, bunge limejaribu kwa mara si moja kujaribu kutimiza idadi hiyo ya wabunge. Muturi pia anasema kuwa vitengo vingi vya serikali vimeshindwa kufuata sheria hiyo, ikiwemo baraza la mawaziri ambalo lina idadi ndogo ya kina mama. Giverson Maina, K24, Nairobi.